Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA kupitia mradi wa HEET unaosimamiwa na chuo hicho kimetiliana saini mkataba wa makubaliano ya upanuzi wa majengo mawili la skuli ya kilimo na jengo la maabara kati ya chuo hicho na kampuni ya Mohammed Builders Company Limited kutoka Tanzania Bara. Akizungumza kabla ya utiaji saini, makamu mkuu wa Chuo cha Taifa Zanzibar SUZA Profesa Mohamed Makame Haji amesema kukamilika kwa majengo hayo kutaboresha sekta ya elimu ya juu nchini kwa kutoa vijana wahitimu ambao watachangia kukuza maendeleo katika sekta ya uchumi nchini.
Na uboreshaji wa elimu nchini katika sekta ya elimu ya juu ambayo kimsingi ndiyo sekta ambayo inatengeneza ustawi wa uwezo wa watendaji wanaofanya kazi katika nchi yetu. Ni kazi ambayo iliandaliwa kufanywa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania makusudi kujenga uwezo wa elimu ya juu kwa taasisi zote zinazosimamia elimu ya juu ikiwemo vyuo vikuu, taasisi za fedha, taasisi za urekebu, taasisi za wizara pamoja na taasisi nyingine ambazo zinasimamia elimu ya juu ikiwemo na bodi ya mikopo, ili kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuwa na vyuo na kutengeneza taasisi zitakazoweza kuzalisha wahitimu watakaoweza kuchangia maendeleo ya taifa letu wa vyuo vyetu kwa lengo la kuandaa vijana ambao watakuwa na uwezo wa kuchangia maendeleo nchini. Ukiangalia kwa upande wake, bila shaka kila mmoja atakubali kwamba mradi huu unawekeza katika elimu kwa ajili ya kuleta mageuzi makubwa, na haya mageuzi ni kutumia elimu ili kuweza kupata maendeleo, na ndio
Kwa upande wake, mkandarasi wa ujenzi huo na msimamizi wa usanifu majengo kutoka kampuni ya Akas Africa wamesema watahakikisha wanajenga majengo ya ubora na imara kwa kiwango kinachotakiwa pamoja na kuahidi kumaliza kazi kwa wakati. Ujenzi wa mradi huo unatekelezwa na kampuni ya Mohammed Builders Company na unajumuisha majengo mawili ikiwemo jengo la skuli ya kilimo na jengo la maabara na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 18.
Na sisi kama mkandarasi tuwajibike na kazi yetu. Tutahakikisha kwamba tujitahidi kadri uwezo wetu. Vitu viwili muhimu kuliko yote, quality control, kazi iwe kwenye standard na ambacho kimeandikwa kwenye kitabu ambacho tumeisaini, na bado kuna mavitabu vingi ambavyo tutakabidhiwa baadaye, na muhimu kuliko yote kumaliza kazi on time, ikiwezekana hata mapema. Na kama VC leo akitoa maneno za baraka kwamba nikimaliza mapema nitapata bonus, basi tutakesha hapa.
Sasa tumefika. Ndugu mkandarasi, naomba mnisikilize vizuri. This is Zanzibar. Narudia. Kijana, naomba uandike. This is Zanzibar. Ni jamii inaishi na kauli thabiti. Nafikiri tutakuwa mwanzo wakati wa design wanaamini hiyo. Tukisema kesho ni kesho. Tukisema hapana ni hapana. Na naombeni sana kwa niaba ya ofisi yetu, ofisi ya associate wetu na consultant wote, kuwe na kauli thabiti. Mengine yote ameshaeleza mkuu wa chuo. Mazingira huku ni mazingira ambayo yamenyooka. Ni sehemu ambayo unapata assistance kubwa sana. Sijawahi kuona mkandarasi amefanya kazi Zanzibar au consultant akakwama. Anajikwamisha mwenyewe. Naombeni sana sana sana. Hizi zile misclosures za hapa na hapa, kupiana mipira, sina hiki sina hiki, hapana. So my dear friends, samani SUZA hiyo najua mtapiga makofi. Tarehe 1 mwezi wa 12 tunaenda na nini? Leonard tanisaisha iliyoandikwa kwenye mkataba. Na kuombeni sana ushirikiano kwenye kazi, utendaji. Na wakati mwingine nikiongea na mkuu wangu hapa, huwa singine namwambia bwana, uko peke yako huku. This is only state university in Zanzibar. Kule bara tuko wengi. Kuna ardhi, kuna IDM, kuna mvuki, kuna hiki. Kwa hiyo even if one fails kuna kingine kinachofanya nini? Kimeweza. Hapa akifeli kafeli mwenyewe. Kwa hiyo wa kwanza ni yeye, wa mwisho ni yeye. Naomba hii timu iliyoko hapa ndani, we make sure this is first position maintained throughout the life.
Kazi iwe nzuri, kazi iwe nzuri, tushinde ili ashinde, ili tushinde wote, kwa kizazi kinachokuja kiseme kuna watu walifanya kazi hivi wakati wa HEET na walikwenda kwenye matarajio yetu.
Safia Hussein, ASAM TV Online.